Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Nikuombe tu gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Hatimaye kesi iliyotuendesha ndani ya siku tatu huko mkoani Dar es Salaam, mambo yalikuwa si shwari. Ofisi za TFF, mashabiki mbalimbali walikuwa hawaondoki wakisubiri shauri la Bernard Morrison litolewe. E bwana, tumeona shauri hilo la Bernard Morrison ndani ya siku tatu, TFF walikuwa bado hawajatoa majibu yoyote kuhusiana kwamba je, ana mkataba na Yanga? Je, ni mchezaji huru ambaye anaruhusiwa kuchezea klabu yoyote, au Yanga waligushi mkataba au mkataba una makosa? Hivyo Bernard Morrison alifanya sahihi kusaini ndani ya klabu ya Simba, lakini baadaye wakawa hawatoi majibu sahihi. Baadaye tukaona mpaka serikali ya Tanzania kuingilia kati suala hili na kusema kwamba kwa nini suala hilo halitolewi majibu wakati ni suala dogo tu. Sasa hii leo TFF baada ya kufanyia mambo suala hilo na kulifuatilia kiundani, na wamelimaliza na kusema kwamba Bernard Morrison kweli ni mchezaji huru. Mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji Elias Mwanjala amethibitisha kuwa mchezaji Bernard Morrison hakusaini mkataba mpya na klabu ya Yanga kutokana na kuwa na mapungufu kulinganisha na tarehe iliyoandikwa. Hivyo nyota huyo yupo huru kucheza timu yoyote. Mwanjala pia amesema Bernard Morrison Mghana huyu atapelekwa kamati ya maadili sababu ya kusaini mkataba na klabu ya Simba wakati shauri lake likiwa bado halijafanyiwa maamuzi. Mmeona au mmeonaje? Bernard Morrison ameshinda, lakini akapelekwa katika kamati ya maadili baada ya kusaini mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 wakati ana kesi yake ya kimkataba kwenye kamati. Lakini pia Bernard Morrison alipewa dola 25,000 na dola 5,000 za Yanga, lakini aliukataa mkataba mpya wa wanajangwani, hivyo anatakiwa hazirudishe fedha hizo. Mkataba wa klabu ya Yanga na Morrison ulikuwa na mapungufu makubwa. Mwisho ninachojua ni kwamba Bernard Morrison atakutana na rungu la kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Yanga kwa upande huu wameumbuka. Hivyo Bernard Morrison ni mchezaji huru, anaruhusiwa kuchezea klabu yoyote. Na kupitia kurasa wa Instagram wa Simba wameposti video huku wakisema wakiandika posti pale, Morrison ni mnyama, karibu sana Msimbazi, Bernard Morrison. Lakini pia wakati huo huo, kabla hata maamuzi hayajatolewa, Bernard Morrison alikuwa na uhakika kwamba yeye hakusaini mkataba, kwa sababu mapema aliwaambia mashabiki kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, take it easy, no pressure, nguvu moja, BM3. Ya maana kwamba alikuwa anamaanisha yeye ni mchezaji ambaye ni halali, hivyo Simba wasiwe na pressure, wasiwe na lolote, kwa sababu yeye ndiye anayejua na yeye ndiye aliyekuwa ndani ya Yanga kwamba hakusaini mkataba na klabu hiyo. Sasa tunaona TFF wameshatoa maamuzi na Simba ndio wameonekana kuwa ni washindi kwa upande huo, na Bernard Morrison ameonekana ni mshindi kwa sababu ametoa vielelezo vyote vilivyokuwa vinahitajika. Lakini pia tunaona TFF wamezungumza kwamba mkataba wa Yanga na Bernard Morrison ulikuwa na makosa mengi, hivyo kama mchezaji anaruhusiwa kuchezea klabu yoyote. Hili huenda likawa ni fundisho kwa wachezaji pia na klabu, huenda wakawa wanasaini mikataba ambayo isiyo halali au mikataba ambayo ina makosa. Hata kwa sasa ukiambiwa kwamba tufuatilie Mikataba ya wachezaji wengine ikoje? Huenda ikawa na makosa mbalimbali. Kama kwa upande wa Bernard Morrison limeonekana tatizo hili, je, vipi kwa wachezaji wengine ambao labda hawajaweza kuzungumzia swala hili kwa upande wa mkataba, lakini je, tukiangalia mikataba yao ni sahihi? Mimi nadhani wachezaji ni wengi wana matatizo kwa upande wa mikataba yao, hivyo ndio maana hata wakifikishwa mahakamani swala linakuwa ni rahisi tu. Hivyo Yanga wameshindwa kwa upande huo. Je, wewe ambaye unafuatilia Swahili Media unaonaje swala hili la Bernard Morrison kushinda kesi hiyo? Je, unadhani ni sahihi kwa jinsi ambavyo TFF wamelifuatilia kwa kukaa siku 3 kwa kufuata vielelezo ili watoe maamuzi yaliyo sahihi, ili kusiwe na upande ambao waseme kwamba walibebwa, na hayo ndiyo maamuzi sahihi. Sasa niwaambie tu wana Simba, Bernard Morrison ni mchezaji wenu halali, hivyo msimu ujao mtakuwa naye pale Msimbazi. Sasa itakuwaje? Huku Luis Miquissone, huku Bernard Morrison. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata kila taarifa tunayokusogezea. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.